Musa bwana, acha masihara. Mi ni Joani bwana, mpenzi wako. Joani wa wapi? Hebu sikia dada, utakuwa umekosea namba, sawa? Afu acha kusumbua sumbua tu, tuna wake zetu. We Musa, you can't serious kabisa. Mi unijui kabisa. He, yani Musa anatoa maneno makali. Nikaona kweli Musa yuko serious kabisa, yuko utani. Nimechanganyikiwa, yani nimechanganyikiwa, nahisi kutetemeka mwili mzima. Naambia rafiki zangu, jamani, oneni Musa anachokifanya. Nampigia simu eti ananiuliza mimi ni nani? Joani wa wapi? Hanijui kabisa. Rafiki zangu wakaniambia, hey, usikute huyo Musa mwenzako hapo yupo na mwanamke mwingine, kwa hiyo hapo atafanyaje? Hapana, jamani, haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Isiwezekani namna gani? Mbona imewezekana kumwacha yule mwanajeshi? Lakini mimi nimemwacha mwanajeshi kwa ajili yake Musa. Sawa, naye pengine yupo na mwanamke mwingine. Hapana, mimi sasa hivi najiandaa naenda. Joani, bora utulie. Usije ukaenda huko ukakuta la kukuta huko shoga yangu ukazimia huko. Mimi naenda kwa kweli, moyo wangu hautatulia kabisa. Pengine Musa ananitania. Nilijiandaa mimi nikaenda mpaka kwa Musa. Nafika kwa Musa, napigia hodi, akatoka Musa. Ananiambia vipi? Musa, nakupigia simu unaniuliza mimi ni nani? Ina maana mimi namba yangu huijui? Haya basi, hata sauti yangu hauifahamu. Kwani nifahamu sauti yako wewe kama nani? Sikiliza Joani, kuna vitu vinatakiwa wewe ni msomi wewe, basi unatakiwa uvielewe haraka haraka. Yaani haukuwa hata na sababu ya kuja mpaka hapa. Subiri hapa hapa. Musa kaingia ndani. Yaani nabakije nje? Na mimi nikataka kuingia, akafunga mlango na funguo kwa ndani. Baadaye akatoka na mdada. Mungu wangu. Akaniambia, Joani, unamwona huyu? Huyu ndo mke wangu. Sawa. Na nilishamueleza vyote kuhusu wewe. Niliteleza nikawa na wewe. Lakini huyu ndo mwanamke wa maisha yangu. Na tupo katika prosesi za ndoa. Tushakamilisha baadhi ya vitu. Bado vitu vichache tu, kwa hivyo tafadhali sana, naomba usikanyage tena hapa, usinitafute wala usinijue. Yule msichana ananitazama, ananiambia pole sana Joani. Unajua katika maisha kuna vitu vingine vinatokea, inabidi tu kubaliane navyo. Ni kweli mpenzi wangu alinikosea, akawa na wewe, lakini nashukuru amekuwa muwazi, ameniambia ukweli na kuniomba msamaha. Nimekubali msamaha wake kwa sababu tunapendana na tumetoka mbali sana, na isitoshe tayari tusha engage, ananionyesha pete. Na mwezi huu ndo tunafunga ndoa. Kwa hivyo Mungu atakupa maisha yako. Sina hata cha kuwajibu, ninalia. Mbea Musa, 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 nimekupa maisha yangu, moyo wangu wote Musa, yani sina mtu ninayempenda zaidi yako. Nimekupa pesa zangu nyingi ufanye vitu vya maendeleo, kumbe namfanyia mwanamke mwenzangu. Joani, yani kuna vitu inabidi tukubaliane navyo. Hebu nenda bana. Yule msichana ananiuliza, nauli unayo au nikusaidie? Yaani sijui kama anaongea kumaanisha au kunidharau. Sikujibu chochote, niliondoka. Yaani nimechanganyikiwa. Nafika bwenini, naambia rafiki zangu, Musa, Musa alichonifanya Musa. Ehe, kakufanya nini? Musa kumbe ana mchumba. Washafanya engage, wanasubiri ndoa. Kweli. Lakini Joan wewe, mimi nilishawahi kukuambia, mbona yule Musa unamng'ang'ania? Musa mwenyewe anaonekana hayuko kabisa na wewe. Wewe mwanaume gani? Kila kukicha mtumie vocha. Ukimtumia vocha hakutafuti. Wewe tu ndo utakuwa na kazi ya kumpigia. Ilo sasa yeye anampigiaga nani? Kwani unachukua pesa kwa mwanaume huyu unapeleka kwa mwanaume mwingine eti anunue vitu vya ndani? Ndio future husband wako. Future husband wako anakata hata pete yenyewe tu hajakuvalisha, hata pete ya kukudanganya kidoleni hajakuvalisha. Hajawahi kukutambulisha hata katika familia yake. Unamuita future husband.